Gaucho, nilikuwa silent kidogo kwa watu wengi wameuliza kwa nini mimi nimekuwa silent. Kitu ya kwanza nilikuwa nje, sikukuwa Nairobi, nilikuwa sehemu ya Mombasa huko kidogo. Nikarudi nilifika on Monday. I think on Monday asubuhi kwa sababu Tuesday nilikuwa na case kotini. Ile yetu ilitushika na ingine nilikuwa na ambayo nilipeleka ndani ya robbery. Nilikuwa nayo Kilimani. So nilikuwa ningetoka Mombasa leo. But nimekuja leo kwa kusema ya kwamba kitu nilifanya nikakuwa silent. Wakati nilisikia baba akisema ya kwamba sijui wametengeneza tume ambayo inaitwa sijui unpartisan, bipartisan.
Bipartisan. Bipartisan.
Mimi siwezi danganya, niliboeka na nikaridi nikatulia. Kwa sababu kitu ya kwanza kitu nilibo ni ya kwamba mimi naamini na mimi nataka kusema kama bunge, kama ghetto president ya kwamba sijui kwa nini wakina Raila, wakina baba Raila Odinga na hii group inabembeleza akina Ruto. Hazile wakina Ruto hawana time ya kukaa nao chini. Huwezi niambia unataka kukaa na mtu chini, mtu ambaye amekuibia ng'ombe na anaenda kwa kanisa anakuambia kwamba wewe hakuna mali unaweza wapeleka na wewe ndio umeibiwa. Hii kitu si kitu ya baba, hii ni kitu ya wananchi wa Kenya. Lazima baba na timu yake wajue hii kitu sio kitu yao. Na mambo ya pili ya kwamba wakati waliform hizo bipartisan team, wanabunge wangekuwa represented pale na viongozi wao kidogo.
Partisan team. Support.
Yeah. Kwa sababu sisi ndio tulianza hii safari. Haikuanzwa na wabunge, walikuwa kwa nyumba, walishindwa kutoka nje, walishindwa kuongea wakisema Ruto atawaua. Sasa zile wanabunge wasachemusha, sasa wanakujia sisi eti nani lawyer, nani yako na degree, nani yako na master. Kwani sasa zile tulikuwa naenda kuface Ruto sisi wanabunge hatukujua mko na masters? Tusikuwe ya kwamba sasa sisi watu wa bunge na watu wa Kenya ama vijana wakipigana wanapigana, lakini sasa ile watu wanataka kunawa, tunaambiwa mikono yetu tukae kando, hata tuwezi nawa. Hiyo haiwezekani. Ni kweli si kweli? Yeah, lazima wanabunge hapa, iko watu wameuliwa kutoka hapa bunge, iko watu wameumia, iko watu wamepigwa, wamevunjika, lakini zile watu wanataka kunini, mnatengeneza kizungu ya kutuzuia. Na that's why wakati niliitwa Vibes pale Standard nilisema kama ni bipartisan, then watu wa ODM wafai kukua ndani, watu wa Kenya wafai kukua ndani, watu wa nini wafai kukua ndani. Hizi ndio watu wa kwanza wafai kuongoza hiyo team. Sasa hao watu wanabembeleza hao watu, na pande hii wakina Sudi wanaongea vibaya, pande hii wakina Kimani Ichung'wah wanaongea vibaya na madharau, wakina Gachagua wakienda wanasema ule mtu anataka handshake. My friend, Baba Raila Odinga, vijana hawana kazi. Hii vita si vita yenyu. Hii vita ni vita ya Wakenya. Wakenya wamechoka, vijana hawana kitu ya kufanya na wamesoma. So even kama mnataka kusolve political issues, lakini lazima tuongee mambo ya economic revolution, kwa sababu watu wengi hawana kitu ya kufanya. Ya kwamba hata mkijadiliana mambo ya political issues za siasa na mkose ku discuss issues ambayo vijana wengi hawana kitu ya kufanya, wasichana wetu wamepoteza hopes ya kuolewa, watu hawana kitu ya kufanya, then bado mnajisumbua, kwa sababu after kudiscuss hizo vitu bado tutakuwa kwa barabara. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Yeah. So mimi nasema ya kwamba on Sunday naomba wanabunge wakuje hiyo mkutano ambao baba ameomba. Lakini hata kama tunakuja, mrembo nataka ukue keen. Mimi navutanga bangi mingi na natuliza na maziwa. Mimi naomba wanabunge Kenya mzima ya kwamba mkuje hiyo mkutano. But lazima tu agree na kina baba ya kwamba hakuna negotiation yoyote between Ruto na Raila Odinga. Inamaanisha hiyo siku on Sunday tunaenda kuambiwa ya kwamba tunaanza maandamano on Monday ile ingine. Hiyo ndio kitu nataka kusikia. Ili Ruto atoke ni wapi? State House.
Live life.
Na mimi nauliza wale wabunge ambayo walisema wakienda State House kutoka Nyanza na Nyanza, mulisema mnaenda State House kuchukua mamradi.
Mradi ni pesa, si barabara. Hata kama barabara inaenda kutengenezwa ni pesa. Kama mlikuwa mnaenda kuchukua mradi akina Nyamita, akina nani, akina nani. Juzi tumeona Gachagua akisema pesa kwa fanya nini? Hakuna. Hii mradi mlikuwa mnaenda kuchukua na pesa inasemekana hakuna. Hii itatoka wapi hii yenyu ya kuleta mradi mradi? So inamaanisha nyinyi mlienda kuchukua pesa zenyu za mfuko, sio mradi. Na mimi nataka kusema hivi, ni kitu fani ya kwamba watu ambao tuliheshimu Kenya hii, watu kama Evans Kidero, eti saa hii anagawa t-shirt za UDA kwa gari yake. Eti mtu alikuwa anaitwa daktari tuliheshimu, ukisikia Kidero anatetemeka. Leo Kidero amepewa na Malala t-shirt zimeandikwa Kenya Kwanza, Ruto sijui tena ama Ruto akae, ana supply Nyanza.
Ai, tutanyonga.
Mimi nataka kusema hivi kwa wanabunge, na that's why juzi ndugu yangu Babu Owino akiongea akisema hapana, akienda kwa mkutano ambayo ilikuwa huko ya wabunge huko Machakos, alisema sikatai kwa wabunge, ni mzuri mweke hao watu wanasema professor na nini na nini na lawyers akina Otiende Amollo, lakini wacha mimi niende huko kama kijana represent vijana, kwa sababu tayari watu wa bunge msawazuia watu wa kijiji, wacha niende niongee lugha yao. Mimi na konka na ndugu yangu Babu Owino ya kwamba please, vijana wamechoka, ya kwamba tusikubali kama ni vita tunawekwa mbele, lakini zile watu wanaongea, mnaona ya kwamba sasa tuna masomo ya kukaa kwa meza, hii haiwezekani. Lakini mimi naambia Raila Amolo Odinga, baba, enough is enough. Vijana wana Kenya wanataka hata hii Kenya ivunjwe, kila kitu chomeke, watu waanze kujenga tena mpya, kama kila mtu ako na share yake.
Si ndio? Ai.
Ni kweli si kweli? Na mimi nasema na naambia Ruto na Gachagua, Gachagua si mbaya, huko na mdomo ambao unajua kuongea na kujisifu. Na mimi nataka nikuambie, omba Mungu. Gaucho mama yangu hakuzaa na chief, alizaa na msafara ya kawaida. Kwa sababu mimi naona kama ningekuwa kwa family kama ya Moi family, hiyo Odinga family ama Kenyatta family, tungekuwa tunaongea kwa story nyingine Kenya hii. Kwa sababu na bado niko kwa njia tunakuja. Mjue hii madharau ambayo mmezinda mkifanyia tribe zingine, eti since independent, eti ni Kikuyu 24, nini Kenyatta 15, Kikuyu nani Moi 24, Kibaki 10, Uhuru 10, then Ruto tena nataka kuchukua, alafu mko na mentality ya kwamba eti Ruto aende 10, then Gachagua 10. Nataka nikuambie ndugu yangu wa Kalenjin na Mount Kenya, my friend, tuko na tunakuja. Wewe unaweza fikiria Gaucho wanaongea tu hapa kwa kikao, tunakuja tunapiga hesabu zetu, tunakuja. Hiyo ingine ya Gachagua itapata Gaucho, mimi ni senator ama MP. So tunaanza kuongea hapo, na mimi niko na imani vile Mike Tyson ule mwanaboksa wa US alisemanga ya kwamba Muhammad Ali alipigana vita mingi kubwa nje ya ring kuliko ile alipigana ring. Siku Muhammad Ali alipigwa ilipata Mike Tyson, sijui alikuwa na miaka ngapi, kama 12 ama 10 na kitu, na alipigwa na madharau. Mike Tyson alisema ya kwamba alienda katafuta Muhammad Ali juu alilia sana, na akamwambia mimi nitakuja kurivenjia huyu mtu amekupiga. 7 years later Mike Tyson alikuja akarivenjia Muhammad Ali. Mimi nataka nikuambie Gachagua na William Ruto na watu wamedharau Raila Odinga, kama hata manage kupata hii kitu, mimi na promise ya kwamba mimi nitakuja kurevenge Raila Odinga either through kura ama through njia nyingine ambayo mtakuja kuja kuona hiyo wakati,
Hey! Oh.
kwa sababu hii madharau imezidi. Na mimi naambia Uhuru Muigai Kenyatta pia, hii vitu yote inafanyikia Raila Odinga ni wewe na familia yako mlianza, tusidanganyane, kwa sababu wakati baba yako Raila Odinga alisaidia Kenyatta kutoka jela, alikuja kugeuzia Oginga Odinga, wakakuja kupiga Wajaluo na nini, wakakuja kufanyia Oginga Odinga madharau, Wajaluo wakawapiga na mayai, waliua Wajaluo wengi, wakakanyaga Wajaluo na gari, na hiyo ndio grudge ambayo ikakuwa mpaka leo. Alafu dakika ya mwisho unajifanya eti sasa nyinyi eti watu wanajifanya eti wanaume kuchukua, wameenda kwa sababu ya Uhuru kuchukua mbuzi.
Makondo.
My friend, si mungeenda Brookside muchome.
Ndio tujue mko serious. Ng'ombe na kondoo ni nini kwa Uhuru? Endeni Brookside. Ya mwisho, mimi na